Asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi ni furaha kubwa kuwepo katika nyumba ya Bwana,
It's very happy to be in God's house.
na niende kwa kushukuru watu wote ambao wamefika siku ya leo.
Let me thank everybody who showed up today.
Mungu awabariki sana.
So God may bless you.
Niseme asante tena kwa kwaya zetu zote.
Also, let me say thanks to all our choirs.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Asante sana kwa wanamuziki wetu.
Thanks a lot for our music players.
Mungu awabariki pia.
God bless you.
Na acha nitambue wema wa Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kwa kanisa.
Let me figure out.
Nitambue wema wa Mungu
Let me acknowledge the grace of God
kwa kanisa kupitia mtumishi wake
to the church through his servant,
Zani aliyetuzawadia gitari yetu ya solo.
Pastor Sani, who has given us a gift as a solo.
Sijui ile gitari walibeba wapi?
I can't see the guitar, it's not here.
Walisahau nyumbani.
They forget it at home.
Lakini imekuwa inalia hapa muda mrefu hapa.
But it has been here for a while.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alipita sehemu
So the servant God,
akasema hapana, hii chombo kinaweza lia ndani ya kanisa.
he figured out that we may need something like this.
Akatutolea zawadi hivyo.
And he gave us a gift.
Hivyo ndivyo tunatakiwa tujenge kanisa la Bwana.
That's how the way we have to build the church of God.
Mungu ambariki mtumishi wa Mungu na mzidishie kabisa kabisa,
To may God to bless the servant of God. And he may feel whatever he wants.
yeye na familia yake.
Him and his wife, his family.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Sisi sote tunahitaji kuwa tunafanya hivyo,
All of us, we need to be doing something like that.
sio tu kwa vyombo.
It's only on the instrument.
Hata kama mimi unaniona namna hii,
Even if you see me the way I am,
unasema huyu mchungaji hayabadilisha suti, ngoja nimpe suti nyingine.
you figure out this pastor needs to change another suit.
Amen, amen. Hiyo ni kujenga kanisa la Bwana.
That's how the church is.
Unawaona wazee wanatembea, sema ngoja nimubariki na kiatu kizuri.
You see our elders go walk through and try to bless him with a good and nice shoe.
Hiyo ni kujenga kanisa la Bwana.
That's how we build the church of God.
Huyo mzee atakikiweka mguuni atakumbuka kanisa tu.
If the elder try to wait, he will remember the church.
Sisi sote hatuwezi kuwa manabii, lakini sisi sote tunaweza kuwa watumishi wa Mungu
We might not be all prophets, but all of us, we may be the servant of God in different ways.
kwa kazi mbalimbali. Wengine kuvalisha watumishi,
Others to try to wear our servant,
wengine kuangalia kanisa wanalipamba,
and also others to try to do some makeup to our church,
wengine kusapoti mayatima,
others to support orphans,
wengine kusapoti injili.
and the other to support
Injili.
our gospel. Thanks.
Sasa hao wote wanaitwa watumishi wa Mungu.
So all of those are called God's servant.
Kwa hiyo leo hii nitambue tena kusema asante sana
So today, let me again acknowledge and say thanks a lot
kwa kila mama aliyekuja kwenye maombi jana,
to any mother who came to our last yesterday prayer,
kwa kila kijana aliyehudhuria,
to all our youth who showed up,
kwa kila mtoto aliyehudhuria
to any kids who showed up, and to our father who showed up.
na kwa kila baba aliyehudhuria. Jana ilikuwa nzuri sana.
Yesterday was very fantastic.
Mungu awabariki sana sana.
May God bless you a lot.
Kwa wale walikuwa kazini,
So for others who went to work,
hatutawalaumu, ndiyo maisha ya hapa.
we can't blame them. That's the life here.
Lakini yule aliyekaa nyumbani na hakwenda kazini,
But anyone who stood home and didn't go to work, it's very, I'm very sorry for them.
pole sana, pole sana. Nadhani leo nina mafundisho hapa,
I think today I have some teaching.
itachukua kama wiki 3 tu tumalize, lakini ninakusihi sana
I will have like 3 weeks so that we can finish. But I really
unifuate vizuri
want you to really follow me carefully,
hadi kumwisho wake ndijo ukuye kuelewa hiki na ambacho nataka kukifundisha.
and so that you can find out and understood what I want to be talking about at the end.
Ukichukulia hii ya mwanzo hii wiki moja kisha ukose ingine,
But if only you hear or you listen only today's preaching, and you might not be able to find others in the 2 weeks, you will not be benefit from it.
hautafaidika hili. Kama hukuingia Jumapili ifuatayo,
If you won't be able to attend the next week,
uulize aliyehudhuria walisoma wapi na wapi.
Ask anyone who showed up and ask him where they read in the Bible.
Kwa sababu haya mambo ndio yanasababisha
Because all of this, it's all which cause
watu wanajikalia nyumbani bila kwenda kanisani.
people might just stay home without going to the church.
Anasikia tu nilale, niamke, mwingine niende kufua nguo, mwingine aende ndio naanza safari za kutembelea mashangazi, wengine ndio wanaanza safari za hapa na pale.
You feel like, okay, I can just sleep and wake up. And the others, let me do some laundry. Let me go to see my aunt. And others may go around.
Muda wa kazi ya Bwana ndio tusherehe tunaundwa.
So whenever it's got to work, people try to come out with some events.
Poleni sana.
I'm very sorry for that.
Tusome neno la Mungu.
Let's read the Bible.
Kichwa cha neno
Our topic today,
inasema hivi: imani huletwa na kitu gani?
it's what bring faith.
Imani huletwa na kitu gani?
What bring faith?
Mara nyingi tumesikia imani, imani,
A lot of time we heard about faith,
na imeandikwa katika Waebrania 11,
and it's written in Hebrew chapter 11,
wakaleta maana yake,
and they try to explain the meaning of faith.
wakasema maana ya ile imani
And they said the meaning of that faith
kwa ile Ibrania 11:1
in Hebrew 11:11, 1, it said that
inasema ya kwamba imani
the faith,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
it's openly things which may not be possible.
Sasa neno hilo ni fumbo.
So that word is kind of,
Ni fumbo.
it's a secret.
Yaani neno hilo ni fumbo.
That word is kind of a secret.
Kwa sababu kama kitu ni fumbo,
Because if something, if it's a secret,
kinahitaji kufumbuliwa ndicho kieleweke.
need to be open wide so that people can understand it.
Na hapa sisi sote tumekaa hapa na tukiulizana tunasema, kila mtu atasema kweli mimi na imani.
And all of us, as we are here, and if we ask each other, we'll say, okay, I have faith.
Lakini bahati mbaya
But unfortunately,
una ile imani
there is this kind of faith,
lakini huelewe hiyo imani inabeba nini, ni kitu gani.
but you don't know or understand what faith means.
Hauelewi ni kitu gani.
You don't understand it.
Kama wanasema kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana, maanake ni kitu ambacho kiko siri, haukijui.
When they say that it's openly something you cannot see, that means it's a secret, you don't know it.
Na ndiyo shida ya Wakristo.
And that's the problem of our Christian.
Na hapo ndipo shetani anatupasulia.
And that's where the devil figure out.
Ndio maana tunahangaika.
That's why we are struggling.
Na ndio maana wengine wanapuuzia.
That's others just don't care.
Ndio maana pia hata hiyo shauku ya kanisani
That's why even that's hope to come in the church,
huwa inakuwa haina viwango vya kutosha ndani ya mtu.
it doesn't have a highest level to be sufficient.
Kwa sababu una imani
Because there is faith
usiyojua ni kitu gani,
which you don't know what it is.
lakini inanenwa tu ni imani.
But it's only the word faith.
Ila Mungu wa mbinguni leo ametusaidia kutufunulia hiki kitu.
But our God today help us to figure out this word.
Mimi niwaambie,
Let me tell you,
tulifundishwa neno imani.
someone taught us about this word faith.
Mtumishi wa Mungu alisimama akatufundisha kwenye maombi,
One of our preachers stood up when we were in a prayer room and teach us about the faith.
akafundisha aliyoyafundisha.
And he taught whatever he taught.
Lakini wakati yuko nafundisha,
So when he was doing that,
moyo wangu ulijaa maswali mengi,
in my heart I had many questions.
na nikaanza kusikia yako mahubiri mengine yanakuja mara mbili ya yale anayosema yeye mtumishi alikuwa anahubiri.
And on my own, I found out there is a lot of preachers coming differently and what he was talking about.
Kwa hiyo tukawa tunazungumza kidogo mle kwenye chumba cha maombi.
And we had just a short conversation in our prayer room.
Lakini nilipoenda nyumbani
But when I went home,
nimeendelea kufuatilia ile sauti iliyokuwa na nguruma kwangu
I continuously followed that voice which I received.
na yale maswali yaliyokuwa inakuja na jiswali mwenyewe Na natafuta jibu.
And also wondering about the question I asked myself.
Kwa hiyo nikarudi sana kutaka kutafakari Mungu sana.
And I went deeply to understood about these words
Na matokeo yake
and the outcome of it.
Mungu akanipatia ufunuo huu.
And God gave me this revelation.
Na mimi nikaona lazima tuchangie na nyinyi.
And I found out that it's better we can share with you.
Na hii ndiyo msingi wa kutupeleka mbinguni.
And this is the only foundation so that we can go to heaven.
Mengine yote tunaweza tukafanya hapa,
Anything we can be doing here, but may not be able to make us go to the heaven.
lakini hayawezi kutubeba mbinguni. Ni furaha yetu tu.
It's just our happiness.
Au tunaweza kusema ni kama vile mwanamke akipiga chakula
It may be like an example, if a woman is getting ready for the food, and he may put some ingredients inside
anaweka viungo ndani ili vilete ladha ya chakula.
so that we can feel the appetite from the food.
Kwa hiyo unakuta ladha ipo.
So you figure out that there is an appetite.
Na namna wanavyopiga ile chakula,
And whenever they cook the food,
kila mtu ana staili yake ya kupika.
each woman has its own style.
Unaingia kwa huyu unasikia alipika ka chakula kanaingia kwenye machafu kweli kweli.
You may be in this house, you feel like, oh, this food is very delicious.
Unaingia kwa mwingine naye unakula chakula usikia ni kitamu lakini hakijafikia yule.
You may go in a different house, you feel it's very delicious, but it's not the same way.
Na kuna chakula kingine hakiwekwi viungo, ni supu tu ya maji.
And you can go find other foods. There is no other things, but it's only just the soup.
Na yenyewe ikiliwa kwa wakati wake nayo inakuwa tamu.
And also when you eat it in its own time, it's delicious.
Ndivyo ndani ya makanisa mengi.
That's why in the different churches,
Ndivyo makanisa mengi tulivyo.
that's how many churches are.
Tukiingia hapa tunakuta viungo vya injili viko pale.
When we came in here, we will figure out that there is some ingredient in this gospel.
Kuna vitu vingi vingi wa kuvutia ndani ya kanisa.
There is a lot of different things which can attract in the church.
Sasa mtu akiingia hapa anasema hii kanisa iko na uwepo mzuri kweli.
So when someone came in, you figure out, okay, this church has very beautiful people.
Inawezekana ndani ya kanisa kuko nabii
It may happen in the church we have a prophet.
anayeona.
We can see.
Basi ukisikia hivyo unasema lile ndilo kanisa, ule anaomba na anaona.
When you see that, oh, you feel like, oh, this is a really church.
Hivyo ni viungo
Those are type of ingredients which are in the church.
vilivyo ndani ya kanisa. Kwa hivyo vinakufanya usikie furaha ya kanisani.
That's make you to feel happy in the church.
Kanisa lingine unaingia
When you go in a different church,
unakuta wanasifu na kuabudu kama hivi tuliabudu,
you figure out that they praise and worship the way we did.
alafu unasikia kabisa mimi nikiingia kwa kanisa na kuwa naabudu nasikia furaha.
When you can come to the church and you feel like the way they did, you feel very happy.
Ni viungo.
Those are kind of ingredients.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lingine ukienda kuingia unakuta kwaya inaimba kwelikweli,
You can go to a different church, you found out that the choir is very singing,
mpaka unasikia machozi na kutoka.
and you hear that the presence of the Lord.
Hivyo vyote ni viungo.
Those are all ingredients.
Na kanisa lingine
And in other church,
unakuta mhubiri anahubiri
you figure out that the preacher is preaching,
au mchungaji huu anahubiri.
or just a pastor is preaching.
Anahubiri alafu unasikia furaha.
When he preach, you feel very happy.
Viungo hivyo.
Those are all ingredients.
Nikwambie, neno la Mungu la kweli,
Let me tell you, the Word of God, the true Word of God,
100% ya neno la Mungu,
in 100% in His Word,
ukisikia mtu amelifurahia,
when you see anyone is happy with it,
mumwangalie maisha yake.
just follow his life.
Yaani mtu anasema nimefurahia neno la Mungu.
When someone say, I was very happy with the Word of God today.
Kama ni mumeo,
If it's your husband,
anza kumwangalia mnyumba kama kweli alifurahia neno la Mungu.
try to figure out in your own house if really he was happy about that word.
Utakuja kujikuta ni tu viungo tulimuingia ndani.
You will find out that it was just ingredients which we received.
Jaribu onyeshe zile tabia zako mnyumba uone.
Try to behave the way you used to behave, then you will find out.
Ndio utatambua kama alifurahia neno ama la.
So that will make you to find out he was happy about the word of God or not.
Binti vile vile,
Even to our
mtoto vile vile,
To our kid and youth and all our the servant of God.
na watumishi wa Mungu vile vile. Lakini neno la Mungu haliwezi kukupatia furaha pale pale
But the word of God may not give you happiness at the same time.
mpaka uwe na hivi vitu nataka kukuambia.
It's until you have this word I want to tell you today.
Ndiyo utajua una imani
That's how you will find on your own that you have faith or you don't have faith.
ama huna. Ndiyo utagundua kwamba imani ninayo ama hapana.
After these words, you will find out that I have faith or I don't.
Hapana hivyo vitu uko nasema nina imani usivyovijua.
It's not about only the ingredient and you say I have faith and you don't know.
Basi kichwa cha neno nilisema imani huletwa na vitu gani?
I said our topic today is what brings faith.
Tutaangalia sasa vitu vitatu.
Let us see now. Three things.
Katika vitu vitatu hivyo ndivyo vinafanya imani.
In those things, three things that make faith.
Yaani viwili vikiwekwa pamoja ndivyo vinafanya imani.
Two from them, when you mix them together, those make faith.
Kama hivi viwili havipo,
If those two are not there, there is no faith.
hakuna imani. Viwili vikiwepo
If two are in,
vinafanya mtu kuwa na imani.
it makes you to have faith.
Imani ninayozungumza mimi ambayo nakuletea wewe sio imani ya vitendo.
The faith I'm talking about, which I bring to you, it's not the faith from your outcome. No.
Ya vitendo kila mtu anayo
I know each one of us has those type of faith.
na kila mtu anaijua.
And I know that anyone knows those.
Hiyo inafahamika kabisa.
And we know that all of us know it.
Imani nayokufundisha leo
The faith I want to talk to you today,
ambayo mimi nimefundishwa
which I was also being taught from our Lord God, is the faith which will bring you to the heaven.
na Mungu wangu wa mbinguni ni imani ya kwenda mbinguni. Ni imani ya kwenda mbinguni.
It's the faith which will bring you to heaven.
Sasa ili mtu atambulikane ana imani na Mungu,
If so that you can be known from God that you have faith,
ili kanisa litambulikane, hili kanisa lina imani kabisa inayotambulikana na Mungu,
so that even God can figure out that this church has the faith which I acknowledge,
ama wewe mwenyewe ili utambulikane kabisa na Mungu kuwa uko na imani,
even on your own, in the way that God can find out that you have faith,
utakuwa na vitu vitatu ambavyo utavijengea, vitajenga kitu kimoja kitakuambia wewe una imani.
you have three things which will help you to do a foundation for one thing, which will tell you that you have faith.
Cha kwanza itakuwa kusikia.
The first one is to listen.
Cha kwanza ni kusikia.
The first one is to listen.
Cha pili ni kutii.
The second one is to obey.
Cha tatu ndicho kinaingizalishwa hapo, ndio inaitwa imani.
The third one, it's the one which after listening and obey, that's something coming out from it is the faith now.
Kunatokea kitu hicho kinachoitwa imani, kitatoka ndani ya hivyo,
There is something happened from those two which we call faith.
ndio vinakuwa vitu vitatu.
In all together to make three things.
Tutajifunza kwa wiki tatu hizi.
We will be teaching within 3 weeks.
Sasa tutaanza na kitu hiki moja leo tu,
Or today we'll be only speaking about one thing from the three.
hatutaenda na hivi vitu vyote.
We'll not be going with all of them.
Leo tunaangalia tu kusikia.
Today we'll be only focusing on listening.
Na mimi sitawachukua muda kabisa.
And I will not take you for a while.
Nitajaribu kwenda kama wazungu
I'll be going like white people
ili tukaende kupata majibu huko mbele.
so that we will have answers on the day coming.
Kusikia.
When we are talking about listening,
Tunaposema kusikia,
when we say about to listen,
hapa mlipo mko mnanisikia.
as we are here, you are listening to me.
Lakini kusikia kuna aina tatu.
But when we are talking about listening, we have three types of listening.
Aina ya kwanza ni hii mnayonisikia kwa masikio yenu.
The first one is what you are hearing from your eyes.
Yaani masikio sio hivi, hivi ni mapambo, hii sikio lako la ndani.
Your eyes are not the physical.
La pili, mtu husikia kwa kuona.
The second one, someone can hear by seeing.
Unaona, unasikia, ujumbe unaingia ndani ya nafsi.
You see and you listen, and the message go deeply inside.
Tatu, unasikia kwa kupapasa.
The third one, you hear By touching.
Ndiyo maana vipofu
That's the reason why people are blind.
wakitaka kusikia,
When they want to hear,
kama yeye ni kipofu hawezi kuona, lakini ana sikio, atasikia kama hivi tulivyo.
if he is a blind person, he might not be able to see, but he has ears. He will just hear the way we hear.
Lakini kama ni kiziwi
But he is a deaf and he is a blind.
na ni kipofu, atakwenda kusikia kwa kupapasa.
He will be able to listen by touching.
Ndio maana wanafundisha viziwi,
That's why they try to teach to the blind people.
wanasoma na Biblia kabisa.
They will be able even to read the Bible.
Hawaisomi kwa kusikia na masikio yetu hivi,
They are not only read the Bible by hearing it from the ear, but they hear by touching.
lakini wanasikia kwa kupapasa. Kwa hiyo tutaenda na swala hili la kusikia.
That's the reason why we'll be going with this topic of here.
Tusome tu kitabu cha Warumi 10:16, 17.
Let us read the book of Romans, chapter 10, verses 7.
Tusome kwa wale ambao tutachangia kwa pamoja kusoma Warumi
Romans, Romans chapter 10,
10:16.
verses 16. I will start to read in English. Nitasoma kwa Kiingereza.
Karibu baba. Karibu.
But they have not all obeyed the gospel. For Isaiah saith, Lord, who hath believed our report? Inaishia
10, 16, 17, basi ni hizo mbili tu.
Oh, 17. So then faith cometh by hearing, and hearing the word of the God. Thank you.
Amen.
Praise the Lord.
Tunasoma kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Asante sana.
Basi kama ni hivyo, sitakiie, oh, sorry. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule
Haiko hapo mzee. Rudia Warumi 10:16, 17.
10, 16.
Ndo hapo. Ni Kiswahili kingine hicho.
16.
Basi imani inatokana na kusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Amen.
Mpendwa, malizia hiyo Kiswahili tusikie na tubeba wapi hiyo.
Ilikuwa 9:16.
Basi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini si wote walioitii ile habari njema.
It's only anyone who obey that gospel,
Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu?
because Isaiah said, God who believe our message.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Therefore, the faith come by listening, and hearing come from the word of God.
Tumezungumza, tutasema juu ya kusikia.
I will say that will be talking about listening.
Unajua,
You know that
ili mtu aweze kufanya jambo lazima kwanza alisikie.
in order if someone can be able to do something, he has first to listen.
Hivi ninavyosema hapa,
As I'm talking right now,
utakavyosikia,
whatever you'll be listening,
ninavyosema hapa,
whatever you'll be listening, what I'm talking about,
hicho kitakachokuwa umekipata kusikia hapa
that's what you'll be receiving from here.
kitakufanya uwe na maamuzi,
Will let you to decide,
kitakufanya wewe uwe na maamuzi ya jinsi mwenyewe unaweza kupenda kukua,
will let you to know how to decide how you want to behave, because you hear it.
maana umesikia na utatambua ni nini nimesema.
And you found out what I was talking about.
Hebu tuone sasa kitabu hii ilikuwa ni kitabu changu cha mwangalizi cha msingi.
This was our main chapter.
Twende kitabu cha Mwanzo.
Let us go to Genesis.
Nasema tutaenda ni mafundisho, siende kwa mahubiri, naenda ni mafundisho, tusome vitabu tu, vitabu na tuko tunaelezana. Conclusion yetu itakuwa huko wiki ijayo.
As I said, I stated at the beginning, this is not like normal preacher. I will be teaching.
Yeah.
So let us read Genesis
Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17
chapter 3, verses 17 up to 19.
hadi 19.
Mstari wa 17 hadi 19 unasema, kisha akamwambia huyo mwanamume, kwa kuwa wewe umesikiliza mkeo, ukala matunda ya mti ambao nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa.
Ndiyo.
Kwa jasho utajipatia humo riziki yako siku zote za maisha yako. 18 Ardhi itakuzalia miiba na magugu, nawe itakubidi kula majani ya mashambani. 19 Kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotwaliwa, maana wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi. Amen.
Amen.
Genesis chapter 3, verses 16 to 19, it says, "Unto the woman who said, I will greatly multiply the sorrow." Tunaanza 16.
Tumeanza 17.
Okay.
3:17.
Unto Adam he said, Because though you hear unto the voice of your wife, and hast has eaten the tree of which I commanded you, saying, You shall not eat it. Cursed is grounded by your sake, in sorrow you shall eat of it all day of your life. Also, harsely shall it bring forth to thee, and you shall eat the herb of your field. 19, 19. In the sweat of your face you shall eat bread till you return unto the ground, for it you have been taken. For your dust, and you shall return to it. Amen.
Amen, amen, amen. Niwaambie, ndio maana nimewaambia kwamba utafaidika, utajua una imani ama huna.
Let me tell you, that's the reason why I told you that you'll be able to find that you have faith or you not.
Na ukiamua kusema utabakia na jinsi ulivyo, ni sawa.
And if you decide you'll remain the way you are, that's okay.
Dhambi ya mwanadamu,
The sin of the human,
sisi ambao ni wanadamu,
us as human,
Mungu alipomuumba mwanadamu alimuweka katika shamba la Edeni
when God created the man, he put him in Eden garden, and he was holy,
akiwa mtakatifu. Tena alikuwa anawasiliana na Mungu moja kwa moja,
and he was just talking to God on the same way.
na hakuna siku alionekana ni kitu cha kudharaulika.
And one day it was found out it was a very shameful day.
Hakuna siku alitamkiwa maneno na Mungu kwamba ni kitu fulani, aliambiwa kitu fulani.
And no one day within those time, God pronounced something which was bad to the human.
Hakuwahi kufanya hivyo.
It's never happened.
Ukisoma vizuri unakuta Mungu alikuwa anakuja kutembelea Adamu,
When you read very well careful the Bible, you find that God was coming to visit Adam.
anakuja kumtembelea ndani ya Eden.
He was coming to visit him on that garden.
Kama vile wewe ukipata kibali kizuri kwa Mungu,
And it's like when you have that passport to God.
ukija kugundua kwamba nitatafuta hii imani
When you found that I want to found out about this faith,
ambayo leo hii nimeanza kukufundisha ili ukaipate huko tunakokwenda,
on which today, which I want to teach you and you will receive it when we are gone through,
Mungu wa mbinguni anakuja kukutembelea.
so that God can come and talk to you.
Maana ndivyo ilivyokuwa kwa mwanadamu wa kwanza.
That's how it was at the beginning.
Haikukuwa hivi vurugu mechi tuko navyo, hapana.
It's not like the way we are living today.
Yaani isingekuwa Adamu alisikiliza sauti ya mtu mwingine,
No. If Adam didn't listen to someone else's sound, voice,
tungeliishi maisha ambayo ya kutembelewa na Mungu.
we would have been living in the life that God will come and visit us each day.
Lakini leo kwa sababu ya vurugu mechi zetu
But today, because of our sin,
tunaanza kutamani kutembelewa na manabii.
we just all want to be seen from this prophet.
Mungu atuhurumie sana. Sasa Adamu anaambiwa na Mungu, sitaenda kule kwote.
I will not be going very far. God talked to Adam,
Anasema ni nyoka alinidanganya.
and he said it was only the serpent which told me to do it.
Lakini yeye hakuambiwa kwamba kwa kuwa ulisikiliza nyoka,
But God didn't tell Eve that because you listen to the serpent.
Kwa sababu nyoka na huyu mama hawakukuwa na maagano na Mungu.
Because the serpent and with this woman, there was no any type of...
Mwenye maagano na Mungu alikuwa ni huyu baba.
The only one who had some relation with God was only Adam.
Kwa hiyo kwa upande mwingine, Adamu angemwambia mkewe,
In other hands, Adam will tell Eve,
hapana mke wangu, unajua walituambia tusikule haya,
no, my wife, you know that God told her not to eat this fruit.
tukila tutakufa,
Whenever we eat it, we'll be dying.
usifanye hivyo.
Don't do that.
Na Adamu angesema
And Adam will be able to say, I will not eat it.
mimi sitakula, kwa sababu yeye mwanamke alikuwa tayari alishakula.
Because the Eve was already eaten.
Adamu angesema sitakula, mke wangu, sitakula.
Yeah, Adam was able to say, I will not eat my wife. I will not.
Biashara ilikuwa imeishia pale.
And that's must be the end.
Lakini sasa wakati mwanamke anampasha ile habari,
But when his wife told him about it,
kwa nini Mungu anamwambia ulisikiliza mwanamke?
why God telling Adam, you listen to your wife?
Maana yake nini?
What does it mean?
Kama Eva angemwambia mumewe vile na anamwambia hapana tusikule, sauti ya kumwambia ulimsikiliza mkeo isingekuwepo.
If Eve did that and told Adam to eat, God will not be able to say that you listen to your wife.
Manake ingeonekana kama vile Adamu hakusikia.
That will mean that Adam didn't listen.
Lakini Mungu anamwambia kwa sababu umesikiliza,
But God told me the reason why you listen,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
the
Ardhi imelaaniwa.
earth has been cursed because of you.
Sasa sikilizeni.
So now listen.
Kwa sababu ya kosa la kusikia
It's only the reason of not listening.
tunaishi maisha haya ya taabu.
We have all this bad life.
Kula kwa jasho.
We have to work hard.
Na nyinyi ambao mnapenda misaada misaada, nyinyi
And some of you need a lot of help.
hamwendi na desturi ya Mungu.
That's not the will of God.
Shetani ndiye atakuwa anawatembelea.
It's only Satan who will come and visit you.
Mungu ashasema kwa jasho tutakula.
God only said by whatever you do, you have to work hard so that you can eat.
Tunapaswa kutumika kwa jasho tupate vitu vyetu.
You have to work so that you can eat.
Unapaswa kutumika kwa jasho upate vitu vyako.
You have to work and serve.
Vinginevyo utakuwa mtumwa wa yule atakuwa anakupatia.
In the other end, you will just be a slave.
Amen.
Praise the Lord.
Tunapaswa kujituma hivyo.
We have to work in that such way.
Ni principle Mungu alishaweka.
It's the only principle which has been done by God.
Kila mtu kwa jasho lake lazima ale.
Each one of us has to eat.
Basi kwa kusikia dhambi ikaingia duniani.
By listening, the sin came to the earth.
Mnaona nguvu ya kusikia?
You can see the power of listening.
Kwa hiyo tuko tunaangalia hiyo imani inatoka wapi,
We are focusing where comes that faith,
ili Mungu akutambue wewe una imani.
so that God can acknowledge that we have faith.
Nimekuambia ni vitu vitatu, na leo tuko kwenye kitu kimoja.
I told you it's three things. And today we are on the first one.
Twende katika kitabu cha Isaya,
Let's read the Bible on Isaiah chapter 4, verses 5.
Isaya 4:5. Isaya 4:5.
Isaiah chapter
54:5. Zamani.
50, verses 5.
54:5.
The Lord God has opened my ear, and I was not rebellious, neither turned away back. Amen.
Kuna mwingine amepata?
50 mstari wa 5.
54:5. Mmepata?
54:5. Ya, 4, 54:5. Tunaanzia kwa 4 mpaka 5, inasema hivi: Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Aha.
Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu nipate kusikia kama watu wafundishavyo.
Sawa. Aha.
Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Amina.
Amen, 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 amen. Oh, acha turudi hapo. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Kama hivi mnaona Mungu ananipa ulimi niwafundishe.
You can see God has given me that time to teach people.
Unaona? Yaani sasa wanao wafundishwao
The one who has been taught and the one who is teaching,
na mfundishaji. Kwa hiyo Mungu anafungua ulimi
God opens the mouth for them
wa hao wafundishwao. Kisha anasema hivi, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno, ya kujua kumtegemeza kwa maneno
so that I can be able to strengthen it from my word.
yeye aliyechoka.
The one who is tired,
Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha,
you waked me up in the morning. After the morning, you waked me up
sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
so that my ear can hear as people has been taught.
Sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
So that your ear can listen as someone who has been teaching.
Nakwambia hivi, kama sikio lako litanisikia vizuri leo,
I'm telling you that if your ear will be able to listen to me carefully today,
haya ambayo tunafundishana leo,
what we've been teaching today, your ear,
sikio lako utakuwa mtu mzuri sana, utakuwa mtumishi mzuri.
you'll be a very nice person. You'll be a very nice servant.
Na la pili, huwezi kuwa na ugomvi na mtu.
And you won't be any misunderstood with anyone.
Utajua Mungu ni nani
You will be able to know who is God if your ear will be able to listen carefully.
kama sikio lako litasikia vizuri. Kama halisikii,
If your ear is not listening,
usitarajie kuna imani unayo.
don't think that's your faith.
Sasa sikiliza.
So now listen.
5 nasema Bwana Mungu amenizibua sikio langu.
The verse 5 says, God has opened my ear.
Amenizibua sikio langu.
God has opened my ear.
Yaani ukisikia mtu anasema wamezibua,
If you hear someone say they opened my ear,
yawezekana mko pamba.
it may happen something was inside.
Unajua humu msikio humu
You know that's in your ear.
mnakuaga yale makorokoro yako kama vile grese
There is some dust which are like grapes.
yakikaa yameziba ndani,
When they stuck inside,
usipopitisha kapamba katowe,
because when they put something to take them out, you feel like an empty vessel.
utakuwa unasikia kama mtungi mtungi. Sasa sikio la kiroho
But when you say about the holy ear,
wakati mwingine huwa linaziba.
it happens sometimes it's stuck.
Na Wakristo, sisemi waliookoka, Wakristo wengi masikio yao
And all Christians, I'm not only saying the believers, I'm talking about Christians. Many of them, their ears has been stuck.
yamezibwa bila Mungu kukuzibua wewe
If God is not able to open those ears so that you can hear God, you don't have faith.
ukamsikia Mungu, hauna imani. Hapana, hauna imani.
No, you don't have faith.
Lakini haizuii kutokuwa na karama,
But what that may not stop you to not have something.
haizuii kutokuwa na afya njema,
It doesn't stop you to have a very good health.
Haizuii kutokuwa na pesa,
It's not stop you to be wealthy.
haizuii kutokuweza kuhubiri au kufanya vitu vingine,
It doesn't stop you not to preach or do other things.
haizuii.
It doesn't stop you.
Niliwaambia hivyo, mojawapo ni viungo.
I told you, those are some type of ingredients.
Lakini kama Mungu amezibua sikio lako,
But if God has opened your ear,
maana yake wewe ni mtu unayesikia,
that means you are one of the person who hear.
na anayesikia hufuata njia.
And anyone who hear, he has to follow the road.
Unaona njia unakwenda,
You can see that this road you are going through,
hii njia huko kuna majambazi na kila kitu na kila kitu.
you see that there is bad people ahead of you.
Hii njia ukienda
And when you go through this road, will take you to a very,
ndio itakufikisha sehemu salama. Sikio lako linasikia yule mtu amekwambia,
you hear that your ear is hearing what the person taught to you.
moyo wako, maamuzi yako.
Your heart, wherever you define.
Kama sikio lako linaziba,
If your ear is stopped or stuck,
Unasema mpuuzi huyu.
Or you'll say, this is senseless.
Si tumezoea kwenda huko bwana.
We always use this road.
Wiki iliyopita nilipita hapa hapa.
Last week I used the same road.
Sikuona hayo mambo.
I didn't see anything.
Mimi naondoka.
I will just go.
Nakwambia utakanyagwa mangumi kule,
I will tell you, people just come and beat you, and you will not be able to go where you're supposed to go.
hautafika unapokwenda. Kwa sababu ya nini?
The reason why
Ulisikia, lakini sikio linaziba,
you hear, but your ear is stuck.
haliwezi kufahamu nini wanamaanisha.
Your ear is not able to know what they meant.
Ndivyo tulivyo humu.
That's the way we are.
Lakini hapa Isaya anasema wamenizibua sikio langu,
But Isaiah said, they opened my ear.
sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma.
My ear.
Unasikia?
I was not able to go back.
Ha? Wamenizibua sikio langu na sikukuwa mkaidi.
They opened my ear, and I was not rebellion.
Mnasikia watu ambao mnaona sasa watu waliosikia.
You see now people has listened.
Mtumishi wa Mungu aliyesikia,
The servant of God who hear,
mama aliyesikia,
the mother who heard, the youth who is listening.
kijana anayesikia, ndani mwake hamna nini?
Within him there is no what we call rebellious.
Ukaidi. Ukaidi.
Rebellious.
Makanisa yamekaidi.
The church are rebellious.
Wengi wanakaidi.
Many of us are rebellious.
Tunasimama madhabahuni, mnakaa hapo nyinyi kama watumishi wa Mungu,
We stand here in the altar and you step down as servants of God,
tunakubali kuishi na viungo.
and we just are one, we agree to live with ingredients.
Tule tumapishi tutufurahisha,
Such kind of soap.
tuimbeimbe, tuabudu, tushangilie,
Let us just sing. Let us praise. Let us
tupeane bumasafari, bumatembeleano, kila kitu,
go and visit each other.
viungo.
Those are ingredients.
Lakini ukaidi
But when we are rebellious, it's still there.
uko pale pale. Ndiyo maana mtu akiambiwa fanya hili kwa ajili ya Kristo,
That's the reason why if you tell someone to do this, and because of God, you feel you just
unakaidi. Unaona?
put it away.
Isaya anasema sikukaidi,
Isaiah said, I was not rebellious.
nilisonga mbele, sikurudi nyuma.
I continue ahead. I didn't go back.
Mkaidi, tutaongea leo hapa, tutafanya hivi.
Anyone who is rebellious, even if we are talking today, you have to do this.
Mkaidi anaenda kwa watu watatu wanne, anawaambia ukaidi wake.
Rebellion will just go to four people and he will tell them what he does.
Tutafanya hivyo.
We'll be doing this
Kwani mchungaji Julius
because of Pastor Julius.
ni nini?
Who is he?
Hawezi kuniamrisha.
He cannot just command me.
Wala hawezi, nitafuata nini?
What am I do I have supposed to do?
Niko na shida yangu, niko na kazi yangu.
I have my own work.
Anaambia huyu kwa malengo huyu naye awe na ukaidi kama wake wake.
He's telling the other person, and the other person has the same rebellious as he has.
Yaani haoni kwamba kwanza ngoja niwaulize wapendwa.
Let me ask you, my friend,
Mnafikiri kama asingekuwa Kristo,
if he was not Jesus,
mwe mungenisikia?
you'll be able to hear.
Kunini yenu? Mimi kunini yenu tu niseme nani? Sina hela ya kuwahonga.
I don't have any money to give to you.
Hii dunia ya Mungu, ukisikia watu wanakupenda,
In this word of God, if people say that they love you,
usiwaze wanakupenda tu hivi hivi.
don't feel like they only love you easily.
Mambo mawili, kama ukitaka upendwe,
Might be two things. Whenever you want to be loved, if you don't have money, just find Jesus.
kama huna hela, mtafute Yesu. Bakupendee Yesu wako.
So that's people will love you because of your Jesus.
Kama huna Yesu, tafuta pesa.
If you don't have Jesus, just find money, be wealthy.
Ukiwa na hela, ukiwa na pesa na uko unapatia watu, yaani watu wa upendo wengi hawapendi wewe, wanapenda hela, kwa sababu unatoa wanapata.
If you have money and you give that to people, people will love you a lot. They don't like you, they just want your money. Because you give them and they receive.
Hakuna habari ya upendo wa bla bla kwa mwanadamu duniani, ni mpaka sehemu hizi mbili, pesa au kwa kiroho ni Kristo.
There is no easy love in this world. You might find that in two ways. Money or in the holy is Jesus.
Wewe unafikiri singekuwa Kristo,
Do you think if he was not Jesus,
mimi nina nguvu ya kukutoa kwako kuja hapa?
I have that power to Grab you from your house and come here.
Hivi wewe uko hapa, haujaja kwa ajili yangu mimi.
As you are here, you didn't come because of me.
Ni juu ya heshima ya Kristo.
It's because of the God grace.
Mimi siwezi jikinai kwamba unaona sasa, mzee wangu Shendera yuko hapa, ni juu yangu mimi.
I can't just my spirit saying that you see now, my brother Shendera is here. It's because of me.
Kunini yako?
Why?
Shendera ni mtoto kunyumba kwetu yako.
No, I didn't just tell him to come here.
Anakuja kwa heshima ya Kristo.
It's because of God.
Amena.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nataka niwaambie,
I want to tell you,
kama sikio limezibwa,
if your ear is stuck, it's your rebellious.
ukaidi unaendelea.
That means your rebellious continue.
Utafikiri unanikaidi mimi.
You will feel like that you are rebellious because of me.
Unahisi unakaidi mwenzako fulani alikwambia twende kwenye kazi ya Mungu.
Someone else told you we have to go to God's work.
Au mkaidi yeye, umemkaidi Mungu wa mbinguni.
You are not rebellious to him. You are rebellious to the God of heaven.
Kwa sababu anakuambia juu ya Mungu.
Because he's telling you about God.
Yote hayo ni kwa sababu sikio linaziba.
All of those, it's because your ears stuck.
Lakini waliozibuka,
If we have people, the eyes are open,
aseme wanasogea mbele.
they have to continue ahead.
Maana wanaitikia vile walioambiwa.
That means they understood what they've been talking to them.
Hata kama ni vizuri, hata kama ni vibaya, hata kama ni vibaya, wanaenda.
Even if it's right or wrong, if it's wrong, they have to go.
Aseme na hawarudi nyuma.
And it said they don't go back.
Hawezi kusema unaenda mbele, anakwenda.
They say, no, no, it's not going back here. We have to go.
Utajua kama una imani ama hapana.
You will find out that you have faith or you don't have faith.
Tusome tena kitabu hiki. Niko namalizia vitabu hivi, ni vitatu tu ndio vinabaki. Mathayo 13:13.
We only have some verses. Let us read Matthew chapter 13, verses 13.
Mheshimiwa wa kuandika muda usiniletee karatasi. Acha nimalizie mafundisho yangu hapa.
Oh, to the man who try to track the time, don't bring a paper, please.
Samahani mheshimiwa. Mathayo 13:13
Matthew chapter 13, verses 13.
mstari wa 15. Mstari wa 15 hadi 15 niseme.
Okay. Matthew chapter 13, verses 13 to 15. It says, therefore speak I to them in parables, because they see, they sing, they sing not, they sing, see not, and hearing they hear not, neither do they understand. 14. And unto them they fulfill the prophecy of Isaiah, which say, by hearing you shall hear, and you shall not understand, and seeing you shall see, and you shall not perceive. For this people's heart is was gross, and the ears are dull of hearing, and the eyes they have closed, hear with the ears, and should understand with the hearts, and should not be converted, and I should heal them. Amen.
Amen, amen. Utasoma? Karibu baba. Kiswahili?
Mathayo 13:13 hadi 15 nasema hivi.
Ehe.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii, wala kuelewa.
Ndiyo. Ehe.
Na neno la nabii Isaya limetimia kwao, likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa, kutazama mtatazama, wala hamtaona. 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Amina.
Amen. Bwana Yesu huyu anasema na watu.
Jesus is talking to people.
Yuko nahubiria.
He was preaching to them.
Nakwambia ukisema una imani,
When I tell you, when you say you have faith, you will find out that if you have it.
tutajua kama unayo. Oh, nimeokoka, nimeokoka.
Oh, I'm a believer.
Utaokoka na masikio yanaziba?
You will be able to be a, and your ear are stuck.
Hapana. Haujaokoka. Haujaokoka pana.
You are not.
Masikio yanaziba.
Your ear are still stuck.
Yesu anasema nitasema nao kwa mifano,
Jesus said, I'll be talking to them in parable.
kwa sababu watu hawa wana macho ya kuona hawawezi kuona,
Because these people, they see not.
na masikio yao wanayo lakini hawawezi kusikia,
And they have ear, but they can hear.
maana hawawezi kuelewa.
Because they cannot understand.
Na neno la nabii Isaya linasema
And also the prophet Isaiah said,
kusikia watasikia,
that to hear they'll hear,
lakini hawawezi kuelewa.
but they will not understand.
Kuona wataona, lakini hawawezi kuelewa.
They will see, but they will not understand.
Sasa aseme hawatasikia
They will not be able to hear so that they can deceive, so that they may not be able to be converted.
kwa sababu wasije wakaongoka. Manake wasije wakaokoka, nikawaponya.
I will heal them.
Unasikia sasa?
You can hear that.
Ili mtu aokoke
So if someone, in order someone to be converted, you have to hear.
mpaka uwe umesikia. Haiko kutumbukiza kwa maji hivi.
It's not just only to be baptized like this.
Karibuni tutafanya na ubatizo hapa.
As soon will be have baptized.
Kisima chetu kimeisha.
We have this place has been ready.
Tuko vizuri sasa.
We are now ready to go.
Tutabatiza.
We'll be baptizing soon.
Lakini sio wokovu.
It's not
Sio wokovu.
salvation.
Ni mpaka uwe umesikia
It's only that you are able to listen so that you can get that salvation.
ndio wokovu kuingie. Na kama utakuingia kwa kile ulichosikia, aseme Mungu atakuokoa.
And if you receive salvation from what you heard, and it say God will heal you.
Twende turuke.
Let us jump.
Mathayo hiyo hiyo tena 11.
It's only on the book of Matthew chapter 11, verses 1 to 5.
1:5. Niko kwenye sehemu ya sikio.
I'm at the point of your ear.
Watu wengi juu ya masikio wamevunja urafiki na watu wengine.
Many people, because of the ears, they broken up of their friendship with other people.
11 Mathayo 1:5.
And Matthew chapter 11, verses 1 to 5.
Tusome.
And it came to pass when Jesus met at the end, commanding his 12 disciples, and he departed thence to each and preached in the cities. Now when John had heard in prison the works of Christ, and he sent two of his disciples, and he said unto him, Is that you should come, or do we look for another? Jesus answered and said unto them, Go and shew John again those things which you heard, you do hear and see. The blind receive the sight, the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf hear, the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them. Hadi sita?
5 tu.
Okay, tano mwisho.
Inasema hivi kwa Kiswahili. Ushasema sawa baba.
Kiswahili inasema, ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao.
Aha.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtizamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Amina.
Amena.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yohana anakuwa kwenye jela amefungwa.
John was incarcerated,
Sasa anajua aliyekuwa anamhubiria.
and he knew the one he was preaching about.
Sasa yuko anatembea na yeye yuko kwenye shida.
And now he is walking and preaching, and he was in hard time.
Sasa anakuja kusikia kwamba sasa Kristo yuko huko.
And he heard Jesus is around.
Akatuma watu, nimesikia Yesu yuko kule.
And he sent two people. I heard Jesus is around.
Yaani kwa masikio yake anasikia sasa yule mtu niliyekuwa
From his ear is listening. The one I was talking about,
na mhubiri namsikia yuko kule, mwende mumuulize.
I was preaching about, I hear him now. He's around. Go and ask him.
Mwende mumuulize,
Go and ask him.
ni wewe yule
Is he the one?
tuliyemtarajia
The one we thought?
ama tumsubirie mwingine?
Or we have to wait a different one?
Maana alisikia.
Because he heard.
Alafu Yesu anamjibu,
And Jesus responded, whatever you see and what you hear, go and tell him.
munayoyaona na mnayoyasikia ndiyo mwende mumwambie Yohana. Amena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unayoyasikia ndio yanakutengenezea mazingira huko mbele.
Whatever you are hearing, it's the one which prepare you.
Kama kuna ukorofi na rafiki yako uko nao na haujawahi kukubanduka,
If you have some misunderstanding with your friends, and it's you never happen to leave it, no, nothing has brought you, it's or whatever you hear.
haukuletwa na kitu kingine, ni kusikia kwako. Ulivyosikia ukasema amenifanyia hivi,
Whatever you heard, because he did it to me.
amenisema hivi, ikakutengenezea mazingira.
He said this. That's try to bring you some aspects.
Neno la Bwana sehemu nyingine linasema,
And the word of God say in the other part,
aonavyo mtu
the way you see yourself, that's the way you are in your heart.
ndivyo alivyo moyoni mwake. Kwa hiyo kusikia
That means by hearing,
kumetengenezea watu maisha mazuri,
that's impacted others' life,
kumetengenezea watu maisha mabaya.
and that's impacted our other life in the wrong way.
Maana inategemeana na namna unasikia.
It depends the way you heard the words.
Watu wengi wamekuwa marafiki, lakini wanabomoa urafiki ghafla juu ya kusikia
Many people are friends, but they just break up easily because whatever he had.
kile tu alisikia. Mimi wakati mwingine najiuliza maswali sana.
Myself, I wonder a lot.
Hivi mtu anapoamua
So what happened if you decide?
anasema mimi fulani amenifanya hivi,
He decided someone did this to me.
mimi wakati mwingine najiuliza, mimi sijafanyia mwingine hivi?
I wonder. I never done that to another person.
Hiki kinywa changu mimi kiko salama?
Do you think I'm safe?
Anavyokukamata wewe, unavyomkamata mwenzio vile ndivyo na yeye anakukamata hivi,
The way you consider your friend is the same way he consider you.
ama wengine nao wanakukamata hivyo.
And others consider you the same way.
Kanisa, Kristo ametuambia tuchukuliane kila mtu madhaifu yake.
The church, Jesus is telling us, we have to be a one.
Huwezi kubomoa urafiki mlianza muda mrefu,
Don't break up your old friendship.
unaubomoa tu kwa kusikia.
It's by you just break up your friendship by hearing.
Wewe mama, mke na mume, mumeoana, mmezaa na watoto, unaenda kubomoa tu ndoa hivi kwa kusikia.
Just wife and husband. You have been married. You have now kids. You just break up your marriage just because of hearing.
Mama mwingine anakuambia tunabomoa.
One human just said, yeah, you know what?
Sikio lililoziba kweli halielewi.
That's mean your ear has been stuck. You can't understand.
Tuombe Mungu azibue masikio.
We have to pray God so that can open our ears.
We kijana,
The youth.
juu ya ujinga tu mwenzako anakuambia unasikia, unafuata.
Because some stupidity someone told you and you go ahead and do that.
Unafuata kabisa, unaona kama hili ni kijana halina mwelekeo.
You just follow any youth who have no direction.
Likusababishie nyumbani ukosane na wazazi.
So that you may argue with your parents at home.
Unajua makanisa yanabomoka kwa nini?
You know why the churches are also break up?
Kwa nini huwa tunapigana makanisani?
Why are we fighting in the church?
Ni vitu tunasikia.
It's just things we heard.
Yaani gisi umesikia bila kujijua kwamba na wewe gisi umesikia ndivyo mwenzako naye anakusikia.
Because you hear it. If you knew that's the way you heard it, the same way your friend heard to you.
Kisha wewe unasahau kwamba na wewe huwa wanakusikia.
You also forget that people also hear you.
Unaamua kulipua kile unataka kulipua.
You just only blow up whatever you want to do.
Ukaidi ndani ya watu ndio unasumbua.
Those are issues within people which make all things different.
Na tunataka tuupande na rafiki zetu.
And we want to,
Tuupande na rafiki zetu.
or we have to build that with our friends.
Kama mtu amesikia kitu hakikalii kimya.
If someone had something, don't just be silent.
Huyo mbio mbio kwa yule, mbio kwa yule, mbio kwa yule, ili ajipatie watu wengi watasapoti vile alivyosikia.
You will just run away, talk to different people. You go and talk to different one, so that he can have a lot of people support what he has.
Ujinga mkubwa.
Those are stupidity.
Walio na imani
People with faith, you cannot find them there.
huwezi kuwakuta huko. Nitakwambia leo kama una imani tutaijua huko tunakokwenda.
I'm telling you today, if you have faith, you will find out ahead of time.
Pana kusema nina imani, nina imani.
You don't just say, I have faith, I have faith.
Una imani?
Do you have faith?
Mungu anakuangalia.
God will just sing, looking to you, looking at you.
Anasema huyu ana imani.
Do you say, this is faith?
Huyu ana imani, anaamini nini sasa?
What is his faith is?
Tusome kitabu cha Ezekiel.
Let us, I'm finishing.
Namaliza ndio mwisho.
I'm end up.
Na mimi nafunga Biblia kwa kuwaonyesha namaliza.
Okay, let me close my Bible to show that I'm wrapping up.
Najua neno la Bwana niliwaambia haliwezi kukupa furaha 100%.
I told you when the word of God can never give you happiness when you hear to it now.
Linaweza kukupa kama kweli. Ezekieli 12:2, basi usiende mbali.
Ezekiel chapter 12, verses 2.
Na ili somo la sikio litakuwa limeishia hapa, tunaendelea juu, litakuja kufungwa pamoja wiki tatu inayokuja.
And today we'll be finishing about the topic of hearing, and we'll finish within 2 weeks remaining.
Wiki mbili zinazokuja, sio wiki tatu. Na mimi namaliza
And let me wrap up here.
Ezekieli 12:2 basi.
Ezekiel chapter 11, or chapter 12, verses 2. Son of man, you dwell in the midst of rebellious house, which have eyes to see and see not. They have ears to hear and hear not, for they are rebellious house.
Yeah. Aha, Kiswahili kule.
In Swahili,
12:2 inasema hivi: Mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Amina.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Mwanadamu wewe unakaa katika nyumba iliyoasi.
The Bible says, you human being, you are living in the house which are rebellious.
Kwa nini Mungu anasema waasi?
Why God is saying that we are rebellious?
Kwa nini anaweza kutuita waasi?
Why God may call us rebellious?
Anasema hivi kwa sababu wana masikio ya kusikia
He's saying this because they have ears which make them to hear, but they hear not.
lakini hawasikii. Maana ni nyumba ya kuasi.
Because it's the house of rebellious.
Kinacholeta uasi ni masikio yako ambayo yanakataa
What bring rebellion? It's your ears. Because your ears say no
kukubaliana na kile ulichosikia.
to accept whatever you heard.
Kwamba kama Mungu amesema hivi, kama nafsi yako inakwambia hivi,
If God said this, if your ear say this,
masikio yako yanakataa kulipokea.
your ear just refuse to accept it.
Hivi ninavyozungumza, mwingine mwenye sikio la kuziba,
Whatever I'm talking here, anyone who has stuck in ears, his heart just feel bad.
roho inaanza kuuma, anaanza kunung'unika.
He's just feeling bad.
Atasema ni basi ndio ameokoka sasa.
Yeah, I'm now saved.
Kwani yeye ndio ameokoka?
I'm saved.
Maana yake atasema yeye ndio anaokoka sana.
I think he's the one who is holy.
Sikio lako litakutesa wewe.
Your heart will just burden you.
Ukaidi huo unakusumbua.
Those are rebellious.
Ninakutaka wewe ndio ujihisi kama umeokoka, usiangalie mimi.
I want you to feel like you have faith. Don't look at me.
Ya kwangu wewe hata ukisema nimeokoka, mimi nimeokoka kweli.
Even if you say, I'm a holy.
Amena.
Praise the Lord.
Ninavyokufundisha natamani sikio lako
But whatever I teach you, I want you, your ear may not stick you as a rebellious.
lisikukalishe sehemu ya uasi. Maana uasi unaletwa na kusikia.
Because rebellion is coming from hearing.
Tuwe kama Isaya.
Let be as Isaiah.
Sikio langu limezibuka.
My ear has been opened.
Limezibuka.
Has been opened.
Huyu rafiki tulikuwa naye muda mrefu.
Oh, this is my friendship for a while.
Ni kweli nimesikia amesema maneno mabaya.
I had it, he said very bad words.
Ni kweli ametamka vibaya.
He did something wrong.
Lakini kinywa chake kilitamka kweli.
But my tongue, what can I do now?
Ila sasa nifanyeje? Ngoja nirudie.
Let me go back.
Mpendwa, twende zetu kule tunaenda.
My friend, let's go. Let's go.
Unaacha yale aliyosema, uliyoyasikia.
You will just leave whatever I said you didn't hear.
Unatazama kile ambacho kiko wewe na yule rafiki.
You just found out what is between you.
Mume wangu, ni kweli nasikia.
Oh, my husband. It's true that I had this.
Kuna unajua wamama sana sana wanaleta watu mahabari tu uongo tu.
You know that many women just brought some wrong information.
Niliona alicheka na yule mama.
I saw him laughing with the other women.
Tena imekuwa mazoea,
And it's something going on now.
anacheka cheka naye vile vile.
They have that habit to just laugh each other.
Wewe unaanza,
And you continue to say,
bwanangu, niko nakufuatilia.
my husband, I really follow you closely.
Niko really serious nakufuatilia.
I'm very serious. I follow you.
Ninaanza kushakia.
I'm very suspicious now.
Kusikia.
Just you heard.
Wapendwa,
My friends,
tuzibuke sikio.
let us open our ears.
Ili tuweze kuishi na Bwana.
So that we can live with God.
Yesu atutembelee.
So that Jesus can come and visit you.
Kama alivyokuwa anatembelea Adamu.
As he used to come and visit Adam.
Mungu awabariki kanisa.
May God bless you.